Watu wangu, Davide King Dave. Jana nikiwatch hiyo ile premiere jana pale Officer Charles akisema mambo na recording kwake ama wakimtoa hospitali wasirecord. I hope nyinyi wote mliona hiyo part. Nani haya, anasema anamuelewa Dave, hapo ndio anatoa unga, lakini atamsamehe this time asirekodi wakitoka hospitali. Haya, nani Freddy akaingia ndani kwa hiyo story, na yeye akasema nini? Pia mimi huwa namuelewa, mimi sina shida hata na hizo recordings nini nini na nini, mimi sina shida, lakini kuna vitu vingine ambaye haifai kurekodiwa. Akaambia huyu hivi tukirekodi hapa tukiwa hapa haina shida, hakuna anayeweza kujua hospitali tuko hospitali gani nini nini na nini. Kutoka tukienda nje usirekodi barabarani, na tukienda tukikaribia kufika kwa Charles usirekodi nyumba. Pale Dave alishindwa kuvumilia. Akasema unajua zile video za violence huwa silipwi, lakini hizi video zimetulia tulia hizi ndio huwa nalipwa. Hata nikipost kwa mtandao hivi utakuta sasa nikipost kwa YouTube utakuta hata itanilipaka kitu, hata nikienda nyumbani Cynthia atasikia raha. Okay, wewe unaangalia upande wako, sikatai. Lakini na huyu Charles pia naye ni mtoto wa mtu mwingine, pia naye anaomba usalama wake. Kurekodi si shida, lakini director hasikii mambo mengine, na yale mambo ndio yanaweza tia mtu hatarini. Pia huyu naye ni baba ana watoto wawili. Huyu Charles huyu naye ni mtoto wa mtu mwingine na anahofia usalama wake. Hataki ana shida na wewe kurekodi, lakini anahofia usalama wake. Ni mkirekodi mahali pengine mrekodi kwenye kunafaa na kwingine mnaacha. Hivyo ndio alikuwa maanisha. Lakini uzuri Freddy akiwa na Devs, unajua anamkomaza. Freddy huwa anamkomaza, anamwambia mambo ya siri ni ya siri. Huwa yomkomaza sana pale. Sasa Freddy akamwambia nini Dev? Tutakuruhusu kurekodi lakini on two conditions. Condition ya kwanza, utarekodi hapa hapa ndani. Tukianza kutoka hapa hauta nani. Dev akaleta hii idea ya kwenda hospitali, kwenda kanisani kuombewa. Unajua kwenda kanisani si vizuri kila mtu awe anakuwekelea kichwa, anakuwekelea mkono kwa kichwa yako. Zoea hiyo mkono mbili tatu umezoea. Zoea ya Apostle Joshua, zoea ya Apostle nani Elijah, zoea na ya huyu mwingine huyu mgeni alikuja huyu. Yaani in case kuna emergency hawa wako karibu, hawa. Unaona? Ama vikizidi afadhali Mama Nancy kuliko kwenda mahali haujui. Kumbuka kuna kanisa zingine huku nje, once ushaingia tu hapo ndio hivyo. Kuna zingine sijui wakupatie nini, sijui wakishakuwekelelea mikono ndio hivyo. Si mlienda kwa ile ingine watu kupakwa mafuta wakifanya vituko kule huko huko karibu na huko kwenye mko. Kwa hiyo hospitali iko huko kwenye mlikuwa huko. Haya. Sasa unaona ni si vizuri. Kuna makanisa na kila mambo yake na kila mambo yake. Akatoa hiyo idea. Na usisahau pia hapo kuna hatari zake. Huwezi kujua mwenye anawafuata juu hiyo gari ya red haijulikana. Huwezi kujua anayewafuata ni nani, anayefanya nini ni nani. Hiyo ikaisha hivyo. Lakini sasa nashukuru Mungu, Freddy alisema kitu moja ya muhimu ambayo ningependa niwaambie vile alisema na mlisikia. Alisema, aliambia Dev utarekodi hapa na number 2 condition, yani utarekodi tukiwa ndani na tukiwa kwa gari ni kwa gari tu, si hata barabara ioneshwe. Na la pili, hizo video mpaka nizikague, nizipitie mimi mwanzo ndio zifanye nini, zipostiwe. Hapo si unaona niliona raha. Manake Freddy kuna vitu ambayo ataona ambavyo viko sensitive, ataviambiwa, itabidi wa edit wavitoe, waviondoe. Lakini director yeye kwanza ndio huwa yuazieka wakati anakatazwa na ndio yuwaweka. Sasa pia yeye akiambiwa edit aiweke, yeye yuwaweka tu kama kawaida, haina shida. Lakini atazoea, atajua kama ni wa kusikia. Lakini kama ni wa kusikia, wajua watu wengine kila mtu ana vile anasikia mambo yake. Sasa hiyo ndio nilifurahia nayo. And then unajua, can you imagine Freddy ni ametufurahisha tu sana kuona Hawajajuana na Charles. Kumbuka Charles aliingilia kwa hii mission kama Freddy alikuwa ameondoka. Sasa kukutana kukuja yeye Freddy kuingia kwa hii mission, ameingia na ameanza kujali usalama wa mwenzake ambaye hamjui. Kumbuka hiyo siku akipigiwa simu ule mkora yataka kwenda huko. Ona vile Freddy aling'ang'ana, wakaenda, wakakabiliana naye mpaka mwishowe wakashinda wakina Freddy. Haya, tukikuja pia kwa hospitali. Umesikia Charles amesema nini? Amesema nilikuwa vile mliniambia hawa watu wako, nilikuwa nishaongea hata na madaktari wanitoe hapa hata kama na ambulance niondoke niende zangu. Juu hiyo ikitoka mbio inapita na mwenye ako mbele ikienda. Kwa sababu ilikuwa ni kubaya. Sasa hapo tena tunazidi tu tukishukuru Mungu kuona wale madaktari walitumia hekima na wakamtoa kwa hiyo ward wakamhamishia kwa ward nyingine ambayo iko mbali kiasi, ile hata wao wakiingia tuseme wameingia na fujo, wanaweza itwa maaskari wakapatwa ikiwa hawajamfikia. Na hawakukuwa, Mungu akawagusa, hawakuwa na tamaa ya pesa. So mliona kile kilimfanyikia nani? Stano. Stano alikuwa amelazwa kwa hospitali, walikuja wakamfanya vile walivyomfanya huyu nani Foodstubishi na akaenda zake. Kambi hakukuwa watu hapo. Lakini Mungu wetu aliyetulindia huyu Charles, na atazidi kuwalinda na hao wengine, na atazidi kumlinda. Na maombi yenu pia naye anafanya kazi. Sasa ndio hiyo nikashukuru na hiyo nikafurahia na pale Freddy, congratulations tu sana kwa kusimama na mtu ambaye haumjui. Umesimama na usalama wake, umemlinda, unakosa usingizi juu awe salama, na umekazana mpaka umeenda mtoe hospitalini, umefanya vizuri. Hiyo roho ni nzuri, na pia Mungu naye atakutumanishia wale wa kukulinda na wewe, wale wa kukuprotect, malaika wa kukuprotect. Anakutumanishia malaika wa kukuprotect ukienda mahali hivi yasikukute mabaya. Sasa ni hayo tu watu wangu, ni kushinda msishinde salama. Like the video, comment pale pia wewe umeona nini, and then pia tuzidi kuombea hawa. Si nimesema tuzidi tu kuwaombea hawa kwa sababu Mungu anatenda. Si ni sawa? Mshinde salama, Mungu awalinde, Mungu awabariki na akutane na mahitaji yenu. Nawapenda sana.